Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa nuthni alayhi alkhayra kullah wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa la wazira lahu wa la mu'ina lahu wa la shabiha lahu wala nadhira lahu wala nidda lahu laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ilahi, ilahi, ana la akhafu wa fi rihabika ismati, ana la udamu wa fi himaka amani, ana in bakaitu fala ulamu ala albuka falatalama istaghraqtu fi al-isyani, inna al-hamama yanuhu min alami an-nawa wa ana anuhu makhafata ad-dayani, ya wahidan fi mulkihi ma lahu thani, ya man idha qultu ya maulaya labbani, ansa fatadhkuruni fi kulli naibatin, fakayfa ansaka ya man lasta tansani. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu wa sallama wa baraka alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Faya ayuha al-ikhwatu al-akarim, karibuni katika kipindi hiki ambacho tunazungumzia ibada kuu ya haji, khatwa khatwa. Njoo pamoja nami tuhiji hatua kwa hatua, vipi inafanywa ibada ya haji. Hii hasa ni special kwa ndugu zetu ambao wanaelekea Maka kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija. Muhimu wapate kujua kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati alipokuwa katika hija yake ya mwisho aliwahi kusema maneno ambayo ni akiba njema, ni mafundisho makubwa kwa kila Muislamu. Litakhudhu anni manasikakum falastu adri la'alli la alqakum ba'da ami hadha. Anawaambia Waislamu wakati kila anapofika katika ibada za hija katika sehemu mbalimbali, alikuwa anawaambia chukueni kutoka kwangu ibada yenu ya hija, angalieni vizuri mimi mtume wenu ninavyofanya ibada ya haji, mwende sambamba, muige hivyo hivyo, msiongeze wala msizidishe. Chukueni kutoka kwangu ibada yenu ya haji, kwani mimi sijui, huenda tusikutane tena baada ya mwaka wangu huu. Mtume ndivyo alivyokuwa akiwaambia, na neno hili alikuwa akisisitiza, la'alli la alqakum ba'da ami hadha. Akifika katika viwanja vya Arafa, viwanja vya Mina, alikuwa akiwaambia sijui, lakini huenda tusikutane tena baada ya leo. Huenda hii ndo hija yangu ya mwisho, huenda umri wangu baada ya hapa ukakatizwa na Allah subhanahu wa ta'ala au ukamalizika. Na ndivyo ilivyokuwa, kwa sababu Mtume baada tu ya kumaliza hija alikaa Muharram, akakaa na Safar, Rabiul Awwal akafariki Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kwa ajili hiyo alikuwa anasema maneno ambayo kana kwamba alikuwa anaona mbele kutatokea nini. Chukueni kutoka kwangu ibada yenu ya hija, kwani huenda tusionane tena. Miezi mitatu tu baada ya maneno haya, iltahaqa birrafiqil a'la. Kwa hiyo wewe haji unaokwenda zako kuhiji, zingatia sana maneno ya Mtume, khudhu anni manasikakum au litakhudhu minni au anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada yenu ya hija. Tambua kwamba wewe unakwenda kule ni mgeni wa Allah. Alhujjaju walmu'tamiruna wafdullah, ni dhuyufu rahman, mahujaji na wenye kufanya umra. Wenye kufanya umra na hija ni wageni wa Allah, ni ujumbe wa Allah. Daahum falabbauhum, daahum, Mwenyezi Mungu amewaita, falabbau, na wao wakaitikia alipowaambia waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijala wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq.
Watangazie, waite watu waje wafanye ibada ya hija. Ibrahim anaambiwa na Allah, watakuja, na akaita ayuha nnas inna Allaha kataba lakum au kataba alaikum alhajja fahujju. Akawaita nao akasema labbaik allahumma labbaika labbaika la sharika laka labbaika innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatimizie malengo yenu, awakubalie hija yenu, awape kila mnachokihitaji katika safari yenu hii miongoni mwa kheri. Sasa umeshafika katika ardhi ya Makka, umeshafika katika ardhi ya Haram. Kumbuka kwamba Makka ina mipaka yake, Haram ina mipaka yake. Ndani ya Haram hakikisha kwamba unanyakua na kuzipata thawabu ambazo zinapatikana pale. Alhasanatu fiha kama yaqulu lulamau bimiati alfi hasana, kama Mtume alivyosema, assalatu fi masjidi lharam bimiati alfi salah, kuswali katika msikiti wa Haram sala moja kwa 100,000. Ulama na shurahu alhadith wakatueleza kwamba makana ya haram, utukufu wa haram wote, mipaka ambayo imewekwa, jema mmoja, wema mmoja unaofanya malipo yake miati alfi hasana. Wengi katika ulama wamelizungumza hilo. Kwa hiyo patiliza ukiwa haram kufanya ibada kwa wingi, ili ujinyakulie thawabu hizi kede kede ambazo hakuna anayezipata isipokuwa anayekuwa katika ardhi ya haram. Swali kwa wingi, toa sadaka kwa wingi, soma Quran kwa wingi, fanya takbira na tahlila na salata ala nabi kwa wingi, kwa sababu kwanza uko haram, la pili utakuwa katika mwezi mtukufu wa Dhulhijja ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma min ayamin alamalu salih fihinna ahabu ila Allah min hadhihi alayam ay alashara min Dhulhijja. Anasema Mtume hakuna masiku ambayo amali inayotendwa ni bora ndani ya masiku hayo kuliko masiku haya ya Dhulhijja. Yani hakuna amali ambayo inafuzu na kuishinda amali inayofanywa katika masiku 10 ya Dhulhijja. Wakauliza masahaba, ya Rasulullah, wala aljihad fi sabilillah? Siku zote unatuambia aljihad fi sabilillah ndo dharwatu sanami lislam, ndo ibada kuu kabisa. Kwa hiyo hizo amali ambazo hazishindi amali inayofanywa ndani ya mwezi wa Dhulhijja, hata hiyo jihad pia, Mtume akasema wala aljihad fi sabilillah illa rajulan kharaja binafsihi wa malihi thumma lam yarji min hadhihi shay'un, labda mtu atoke yeye na mali yake na nafsi yake, alafu isirudi yeye wala isirudi mali yake, huyu anaweza akashinda, lakini vinginevyo hakuna amali yoyote inayopita amali ifanywayo katika mwezi wa Dhulhijja. Zingatia hilo. Hata mwezi wa Ramadhani, hata zile siku 10 za mwezi wa Ramadhani za mwisho zile za 10 la Lailatul Qadr, ashrul awakhir min Ramadhan, hazifui dafu katika siku 10 za Dhulhijja kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo haji unakwenda zako hija, lakini tambua kwanza kuna sharaful makan, unakwenda pahala patukufu ambapo ni pale Makka haram. Alafu kuna sharafu zaman, unakwenda katika wakati mtukufu ambao ni ule siku 10 za Dhulhijja. Kwa hiyo zimechanganyikana vitu vitukufu vitukufu vyote viko pamoja. Kuna sharaful makani wa zaman, kuna mahala na kuna wakati mtukufu wa mahala patukufu ni haram, na zama au wakati mtukufu ni Dhulhijja. Na wewe mwenyewe mtukufu, wewe mwenyewe ni mtu bora, wewe mwenyewe ni mgeni wa Allah subhanahu wa ta'ala, wafdullah.
Ukimwita atakuitikia, ukimwomba atakupa. Wa huqqa lizairi an yukrima zairahu wa huqqa lilmazur an yukrima zairahu, imekuwa ni haki kwa anayezuriwa. Almazur huna huwa Allah, mwenyeji ni Allah subhanahu wa ta'ala aliyekualika. Ikiwa wewe utakwenda tu kwa mwenyeji mtu, utakuwa mgeni tu wangu, mimi nitakukirimu kwa sababu nitakupa haqu dhiyafa. Je, ikiwa mwenyeji wako ni Allah subhanahu wa ta'ala, basi utakirimiwa wewe. Kwa hiyo ukikirimiwa na Allah utapata sharaf. Wewe ni mtu mkubwa kama haji ambaye ukitekeleza vyema ibada yako ya hija, taudu ka yauma waladatka ummuk, utarudi nyumbani msafi kama vile siku umezaliwa, huna kosa, huna dhambi, na pepo ndio malipo yako. Mtume anasema alhajjul mabrur laisa lahu jazaun illa aljanna, pepo ndiyo malipo ya hija iliyofaulu ambayo haina uchafu, haina mchezo, haikuharibika ndani yake. Kwa hiyo ukishafika sehemu ya Maka hakikisha unazingatia haya. Kisha sasa kuna hija aina tatu. Kuna hija inaitwa tamattu, na hija inaitwa qiran, na hija inaitwa ifrad. Hizi ni sampuli za utendaji wa haji. Hii ifrad na hii qiran ni sawa sawa kabisa, tofauti yake ni moja tu, au tofauti yake ni kwamba huyu muqrin atachinja, mufrid hatochinja. Lakini yale matendo yanayofanywa mara nyingi yanafanana kati ya ifrad na qiran, ambayo ifrad ni kunuia tu ibada ya hija, labbaik allahumma hajjatan, unafanya hija ndani ya mwezi wa haji, unamaliza. Ukimaliza hija alafu unafikiria mwenyewe kwenda kufanya umra, ndio inaitwa ni ifrad. Qiran yani kuna muqarana baina alhaji wal umra, au moja inaingia ndani ya moja, na hii ndiyo iliyo na kuchinja, na matendo yake ni yale yale. Utakuta kuna ibada ambazo zinafanana kati ya aina mbili hizi. Lakini tamattu ambayo wengi katika sisi mahujaji wa East Africa ndio tunayofanya hii, tunanuia umra. Labbaik allahumma umratan, tunanuia umra ndani ya miezi ya hija, tunafanya umra ndani ya miezi ya hija. Tukimaliza kufanya umra tunatahallal, alafu tunasubiri mwezi 8, tunakuja kunuia hija, tunasema labbaik allahumma bilhajj. Na nyinyi mtaona wenye kufanya ibada hii ya tamattu, hivi ndivyo mtakavyofanya. Yani tunatoka katika majumba yetu, safari zetu, tunapanda ndege, tunakaa katika viti vyetu, tunanuia, tunasema labbaik allahumma umratan. Tunapofika katika zile miqat, nimekuitikia Mola wangu kwa ajili ya kufanya umra. Tunakwenda zetu mpaka Jidda, wa minha ila Makka, tunatoka Jidda mpaka Makka. Tukishafika kwa hotelini kwetu, viongozi wetu wanatuchukua, wanasema sasa twendeni tukatekeleze ibada ya umra, tukiwa katika maguo yale ya ihram, libasul ihram, wanaume wanawake nguo zao ni zile zile, tukiwa tunachunga mahdhuratul ihram, zile zinazoharibu ibada hii kama kukata nywele, kukata kucha, kujitia manukato na vitu vinginevyo ambavyo tumeambiwa. Tunaelekea, tunakwenda katika msikiti wa haram. Tunaenda kufanya nini? Kufanya ibada ya umra. Tukishaingia tu msikitini, tunaitafuta Alkaaba iko wapi? Na hivi ndivyo alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye alitokea Madina akanuia Dhulhulaifa. Alipofika Dhulhulaifa ambayo Abyar Ali, akasali pale pale, ndipo alipoanza kuhirimia ibada yake ya hija, kwa sababu kituo chake, miqati yake ni pale. Labbaik allahumma. Yeye alikuwa katika aina hizi tatu ya kufanya hii tamattu, lakini alivyokwenda akafanya ibada ya hija, akawanasihi watu waifanye ibada hii au aina hii ya tamattu. Ala kulli hal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka Madina mpaka Maka, aliyafanya haya ambayo sisi tutayaeleza tukishafika katika mji wa Maka. Ukishaingia Maka unaitafuta Al-Kaaba moja kwa moja, na ulama ulfiqhi wanatuambia, yani katika mlango ambao maalumat au adhkar ni shahiha, ni very few katika hizi sehemu, yani maathura zilizopokewa kutoka kwa Mtume hawana wao nyingi nyingi ambazo zinazungumzwa ni baadhi ya ulama wameiktiraha, wametoa opinion, wamezitoa katika vitabu vya fiqh. Kama ukiingia katika vitabu vya fiqh, ukifika pahala fulani sema hivi, ukifika pahala fulani sema hivi, ukifika pahala fulani sema hivi. Lakini ukipata maathura kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe kwa pahala hapa alisema hivi, ni chache sana katika ibada ya haji. Ndio maana ukaambiwa hakuna dhikri maalum unapofika pahala fulani. Kama unazo ni nzuri ambazo hazipingani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mwenendo wake, yani sio li'tida fi dua kama tulivyokatazwa. Dua yoyote ambayo ndani yake kuna i'tida, ubaya na kufanya uadui kwa dua, haitaki kuomba. Lakini ikiwa hamna makosa yoyote katika uombaji wa dua, omba dua. Sehemu kama baina rukn al-yamani na rukn al-hajar al-aswad ndio utapata maathurat kama vile rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Sehemu kama Safa wal Marwa utapata Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu sadaqa wa'dahu nasara abdahu azza jundahu wa nasara al-ahzaba wahdahu af'al au abda bima bada Allah inna safa wal marwa. Vitu kama hivi vimepokewa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hakuna ubaya pahala popote katika harakati zako za hija ukaleta dhikri ya tahlil na takbir na tasbih. Imepokea kutoka kwa Bwana Mtume, labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Lakini unaweza ukaleta dua yoyote ile katika harakati zako za kutufu na za kufanya sa'i baina Safa wal Marwa, ukiwa Arafa, ukiwa wapi, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukidhie haja zako. Ni vizuri sana. Kwa hiyo uwe ni mudajjaj, uwe umejikok vizuri bisilah za dua. Dua silahul mu'min, uwe nazo adhkari zako mbalimbali mwenyewe unazileta ambazo la tidaa fiha, ukiwa katika harakati zako za ibada. Tukishauona au tukishaiona Al-Kaaba kwa mara ya kwanza, hapo haiba utaiona ewe haji. Ukiweza nenda mpaka kwenye Hajarul Aswad ukabusu katika sunani zake, ulibusu Hajarul Aswad na uanzie ibada yako ya tawaf kutokea pale. Lakini ni ngumu sana wakati huu wa ibada ya haji kwenda moja kwa moja mpaka kwenye Hajarul Aswad ukapata nafasi ya kulibusu. Na pia hakuna ubaya kuleta dua kama hii ambayo ulama wameizungumza katika vitabu vyao, Allahumma zid hadha albaita, wakati unapoiona hii Alkaaba, Allahumma zid hadha albaita tashrifan wa ta'dhiman, ya Rabbi zidishie nyumba hii utukufu, adhama, mpaka mwisho wake. Alafu pia wazid mimman i'tamarahu au hajjahu min ibadika tashrifan wa takriman wa mahaba, na wenye kuihiji pia na kuizunguka wazidishie takriman wa ta'dhiman wa mahaba. Hapa ndipo unapotakiwa kuanza tawaf. Kama huwezi kwenda kuigusa Alhajarul Aswad, ashiria tu kwa mkono, utakuta kuna alama ya taa ya kijani, iweke upande wako wa kushoto Alkaaba, sema bismillah, Allahu akbar, anza kutufu, yani kuizunguka anti clockwise, unaizunguka hivi.
Yani aqaribi saa inakwenda hivi, zile mishale ya saa inazunguka hivi, lakini wewe nenda dhidi yake, yani kushoto kuelekea Alkaaba, umeweka kushoto, unazunguka kutoka pale mwanzo mpaka ukifika pale ulivyosimama wewe, inahesabiwa mzunguko wa kwanza. Yani ya kwanza itaanzia pale na kumalizikia pale, ya pili itaanzia tena pale na kumalizikia pale, ya tatu, yani usawa wa Hajarul Aswad. Na sunna kupatikane ile kuvaa wanaita wenyewe rubega, bega lako la kulia liwe wazi, na pia kwenda mwendo wa matiti, yani ti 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 katika zile ashwat tatu za mwanzo ukiweza yani, lakini msongamano ni mkubwa sana, nenda tu mwendo wa kawaida mpaka mara saba. Dua gani? Tumesema dua ulionayo wewe ilete katika tawafu. Unapofika tu ruknul yamani na ruknul hajarul aswad, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Umeshamaliza tawafu ukifanya mara saba. Njoo pahala panaitwa Makamu Ibrahim. Mtume alipomaliza tawafu alikwenda Makamu Ibrahim. Nyuma ya Makamu Ibrahim swali rakaa mbili za sunna. Rakaa ya kwanza soma Suratul Fatiha na qul ya ayyuhal kafirun. Rakaa ya pili soma Suratul Fatiha na qul huwallahu ahad. Ukishamaliza hapo, katika sunna nyingine ni kwenda kunywa maji ya Zamzam. Mtume alikwenda kunywa maji ya Zamzam. Nenda kanywe maji ya Zamzam. Ma'u zamzama lima shuriba lah. Ukimaliza kunywa maji ya Zamzam, nenda zako kaitafute Hajar Jabalu Safa. Inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albayta au i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Na wewe sema abda'u bima bada Allah, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utaanza kule inna safa, alikuanza Allah inna safa, kautaja mlima Safa, we utafute mlima Safa kwanza. Nenda zako mpaka juu ya mlima Safa, ielekee Alkaaba. Kule kule katika mlima Safa itafute Alkaaba, nyanyua mikono, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabir, alhamdulillahi kathir, la ilaha illa Allah. Hii maarufu kama takbirat zile tunazopiga katika wakati wa Idi. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illa Allah wahdahu nasara abdahu, mpaka mwisho. Ukimaliza sasa, shuka kutoka katika Jabal Safa, approach kwenda zako Jabal Marwa. Ukifika kuna sehemu wanaita baina alalamain, kuna taa rangi kijani pale, tarkudhu rakdhatan shadida, unakimbia, unakwenda mwendo wa kukimbia rakdha. Na hivyo ndivyo alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe. Anasema Mtume wakati yuko Maka pale amefika baina alalamain, alikimbia mpaka ile ihram, nguo yake ya juu, rida, ikawa inazunguka katika shingo yake kwa kasi aliyokuwa anakwenda Bwana Mtume Muhammad. Na hii kwa wanaume, wanawake wanakwenda mwendo wa kawaida. Kwa hiyo ukifika pale unakimbia mpaka mwisho wa ile taa rangi kijani, unakwenda mwendo wa kawaida. Dua gani? Dua vile vile kama ulivyokuwa katika tawaf, lete dua zako. Zipo zile dua ambazo ulama wameziweka katika baadhi ya vitabu, sio vibaya kuzileta. Unasoma dua unazozitaka mpaka ufike Marwa. Ukifika Marwa, fanya kama ulivyofika katika Jabal Safa, elekea upande wa Alkaaba, mikono yako la ilaha illa Allah. Baada ya kuisoma ile aya inna safa wal marwata min sha'airillah la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku, mpaka mwisho wa aya. Shuka kutoka Marwa, rudi tena wapi? Safa. Na hapo unatakiwa kufanya mara saba kama ulivyofanya tawaf mara saba. Imeanzia Hajarul Aswad ikakoma Hajarul Aswad moja, na hapa ukitoka Safa mpaka Marwa inahesabiwa moja, na ukitoka tena Marwa kurudi Safa inahesabiwa mbili. Hivi ndivyo hesabu unatakiwa uhesabu. Wengine wanakosea hapa hesabu, anatoka Safa Marwa, akitoka tena Safa Anahesabu moja. Hapana, wrong. Unatakiwa utoke Safa mpaka Marwa, that is one. Kutoka kule kurudi mbili, tatu, hivyo hivyo mpaka saba. Ukimaliza saba, maneno ndo yale yale, umemaliza kufanya umra, bado kitu kimoja tu ili utahallal. Nini? Unakata nywele kama we ni mwanamme, unapunguza nywele. Ukishapunguza nywele au kunyoa kabisa, hapo umemaliza ibada ya umra. Simple as that. Angalia namna ambavyo hakuna uzito wowote. Sasa pengine tumefika Maka mwezi 3 Dhulhijja, na hija inaanza mwezi 8. Kwa hiyo zile ihram tulizovaa na thiyabu ihram pale tunaweza tukazivua, kwa sababu tumeshatahalal. Umeshazivua, unavaa nguo zako za kawaida, unaishi kama mtu wa kawaida, unasubiri mwezi 8. Ukifika mwezi 8 sasa tunaamka, tunatia nia sasa ya kufanya ibada ya hija. Nia zetu tunazitia kutoka miqati? La, pale pale katika majumba yetu, mahotelini. Unashuka tu kwenye hoteli yako, umevaa nguo zako za ihram, unasema labbaik allahumma bilhajj, sasa nakuitikia Mola wangu, nataka kufanya ibada ya hija. Unaanza siku ile, tunachukuliwa na mabasi, tunapelekwa Mina, tunaenda. Ni sunna siku hiyo kwenda kumaliza kushinda kule Mina. Utasalia dhuhuri na alasiri na magharibi na isha na alfajiri ukiwa Mina pale. Na hizi sala zote hizi ninazokutajia, kama ukifika pale ya dhuhuri utaswali ndani ya wakati wake ya dhuhuri rakaa mbili, utapunguza sala. Kwa hiyo haji, jiandae na mabadiliko hayo ambayo utayakuta pale. Usije ukauliza mbona tunasali rakaa mbili mbili. Ndivyo alivyofanya Mtume, litakhudhu anni manasikakum. Alipofika pale Mina, Mtume sallallahu alaihi wasallam istidadan, rehearsal ya kutaka kujiandaa kwenda zake Arafa kesho. Hii ni mwezi 8 hiyo wanaita yaumu tarwiya. Mtume alisali ya dhuhuri raka mbili, alasiri raka mbili, magharibi raka tatu kawaida, isha raka mbili, alfajiri raka mbili kama kawaida. Ni mwezi 9 umefika, tumelala Mina hapo. Huu ni mwezi 9, tunaelekea zetu wapi? Arafa. Mabasi yanakuja tena kutuchukua. Wimbo ni ule ule, nashid ni ile ile, dhikri ni ile ile, kauli ni ile ile, nini? Labbaik allahumma labbaika, labbaik la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Wanaume sauti zao kubwa, wanawake sauti za chini kabisa. Jibrili alikuja akamwambia Mtume, waambie wanyanyue sauti zao kwa takbir na tahlil. Wakati Mtume anatoka zake Madina, Mtume akawaambia masahaba, Jibrili amenijia ananambia sauti zenu kwa takbira na tahlil. Basi zikanyanyuliwa sauti, watu wakifika Maka, mtu akisema usikii sauti ile imepotea kutokamana na ile vishindo, sauti kubwa zilizokuwepo katika talbia ambazo walikuwa wakitoa masahaba. Umeshafika Arafa, unafanya nini? Arafa tutafika, tutasali ya dhuhuri na alasiri jamaan wa kasran, yani kutaadhiniwa dhuhuri zitasaliwa rakaa mbili, alafu kutakimiwa itasaliwa rakaa mbili nyingine za alasiri wakati wa dhuhuri, jamu taqdim. Alafu baada hapo fursa sasa ya kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, khairu yaumin, hakuna siku bora kama siku hiyo ya Arafa. Fanya mambo yako, mwelekea Allah. Ya man yara ma fi dhamiri wa yasma'u anta almu'addu likulli ma yatawaqqa'u ya man la yurajja ya man yurajja fi shadaidi kulliha ya man ilayhi almushtaka walmafza'u. Maneno yoyote mazuri mazuri ya kumwelekea Allah yalete hapo siku hiyo, kwa sababu hii ni siku ambayo haifanani, na hii ndo nguzo iliyoibeba haji yote. Fanya mambo yako pale, unashinda pale mpaka jioni, dhikri na dua na salata ala nabii. Ikizama jua tunaondoka sasa pale, tunarudi Mashari al-Haram, Muzdalifa, tunalala Muzdalifa. Ukilala Muzdalifa pale unasali alfajiri pale, na tutasali pale isha na maghrib, jamu taakhir, yani tutasali magharibi ndani ya wakati wa isha.
Magharibi rakaa 3 na isha rakaa 2. Tutalala pale, tutaokota mawe yetu pale. Ukumbuke tukishalala pale itakuwa ni siku ya Idi, tukiamka itakuwa mwezi 10. Na tunaondoka tumeokota mawe haya, mawe tunaenda kupiga Jamratul Aqaba. Jamarati ziko tatu, kuna la kwanza, kuna la pili, kuna la tatu. Tunapotoka huku Mina tunayakuta mawe matatu hayo. La kwanza tutaliacha, la pili tutaliacha, tutakwenda kupiga la mwisho. Tukitoka zetu huku Mina ni la mwisho, kama unatoka Maka ni la kwanza. Hiyo inaitwa Jamratul Aqaba. Hili ndio jiwe kubwa, au tumezoea Waswahili tunaita shetani mkubwa. Siku ya 10, siku ya Idi, ndo tunaenda kupiga vijiwe 7 peke yake. Umeshaokota kule, tunakuja labbaik allahumma labbaik labbaik la sha. Asubuhi ya siku ya Idi hiyo, wenzetu huko wanapiga takbirati za Idi, Allahu akbar, sisi labbaik allahumma labbaik. Itakatika talbia, wakati ukifika mbele ya Jamratul Aqaba ukarusha jiwe la kwanza kuipiga ile jamara al-Aqaba, pale itaanza takbir Allahu akbar, kwa sababu ukipiga moja Allahu akbar, basi unamtaja Allah Allahu akbar mpaka mara 7, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ile jiwe ni kama representative wa shetani, unapiga mara 7. Ukipiga mara 7 basi talbia zile labbaik Allahumma labbaik, na katika kuanzia hapo unaanza kusema takbir Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ukishapiga Jamratul Aqaba unaweza kwenda zako Maka kwenda kufanya tawafu ifadha. Hii ni nguzo naye mara 7 kama ulivyofanya ile tawafu ya Umra. Uende tena sa'i, hii nayo ni nguzo katika nguzo za hija. Alafu urudi zako wapi? Mina kuja kulala. Lakini sisi hatufanyi hivyo mara nyingi, na ni ruhusa. Tukishamaliza kupiga Jamratul Aqaba tunarudi kule kule katika mahema yetu. Na siku ya Idi inaitwa Yaumu Alhaji Alakbar, siku hii ya 10, kwa sababu haja na kwa activity zake ni nyingi sana, kwa sababu kuna kupiga shetani, hiyo Jamratul Aqaba, kuna kuchinja, na mara nyingi huwa hatuchinji wenyewe, tunachinjiwa, alafu kuna kunyoa. Hivi vitu vyote vinafanyika siku hiyo moja. Alafu kuna kwenda kutufu tawafu al-ifadha, alafu kuna kurudi kutufu pamoja na kusai, alafu unarudi zako Mina. Kwa hiyo sisi huwa hatufanyi hivi. Haya ndio mambo yatakufanyika siku hiyo. Sisi tunapiga Jamratul Aqaba, tunachinjiwa kule, alafu tunanyoa, tunarudi kwenye mahema, tunatulia. Ukishafanya haya, una ruksa ya kuvua zile ihram zako, kwa sababu umesha tahallal, tahalluli ndogo. Nasema tahalluli ndogo sababu kuna bakia jambo moja tu huruhusiwi kulifanya, nalo ni kuonana na mke wako, kama wewe umeenda Maka na mkeo. Lakini kukata nywele tena kujitia manukato tena, zote zinaruhusiwa baada ya kufanya moja katika au mambo mawili katika siku ile, kama kupiga jamra na kuchinja. Unarudi zako kwenye hema, unanyoa, unakaa siku ngapi? Siku 3 au 2. Hizi zinaitwa ayamu tashriq. Siku ile ya Idi kuna siku 3 zinafuata, 11, 12, 13. Zile ni wajibu kukaa pale Mina. Ukipenda unaweza ukakaa siku 2. Qur'an inasema faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Zile siku zote unafanya nini pale? Unaleta dhikri, unaleta dua, unasoma ibadat, tunakumbushana, tunakwenda kupiga jamarati thalatha kila siku. Na hii mara nyingi vitabu vinatuambia baada zawal, baada ya jua kupinduka, lakini miongoni mwa fatawa nyingi siku hizi za ulama ala madari saa wengine wanafanya. Kwa hiyo siku 3 hizi zitakazobakia, si jana au mwezi 10 tulipiga Jamratul Aqaba peke yake, 11 tutapiga jimari thalath. Unachukua vijiwe vyako 21 unavigawa sab'an fa sab'an fa sab'an. Sasa zile jimar tatu zile, kile cha kwanza ambacho kikuta cha kwanza ulikiacha jana ndicho utakachokianza siku ya 11. Unapiga vijiwe 7, ndio ile ile Allahu Akbar mara 7, unaenda mbele. Baada ya kupiga ile jimar 7, jamarati zile ukapiga mara 7, unaenda pembeni kidogo, Unaomba dua, unakaa hata nusu saa, omba dua. Ukimaliza dua unakwenda ya pili, unapiga mara saba, unaomba dua, kisha unakwenda kupiga ya tatu. Ile ya tatu huombi dua, unaondoka. Hii ni mwezi 11 sasa umepiga vijiwe 21, vikuta vyote vitatu. Jana mwezi 10 ulipiga jiwe moja tu, yani ulipiga kikuta kimoja mawe 7. Mwezi 11 umepiga 21. 12 utapiga tena 21. 13 kama upo utapiga tena 21. Umemaliza siku tatu za kukaa wapi? Mina. Ibada ni hiyo, unaondoka zako, unashuka zako, unakwenda zako wapi? Maka. Kwa wale ambao hawajafanya tawaful ifadha, wakienda kule ndo wanakwenda kufanya tawaful ifadha mara saba. Unakwenda zako Mina, sa'i baina Safa wal Marwa, unafanya tena mara saba. Umemaliza hija kwa siku hiyo. Kilichobaki mbele yako ni kitu kimoja tu ambacho ni wajib katika wajibati alhajj, ni tawaful widaa, tawafu ya kuaga. Na kina mama ikiwa zimekuja siku zao baada ya kumaliza hivi ikabakia tawaful widaa, wanasamehewa, wanaondoka hata bila ya kufanya tawaful widaa. Haya ni ya kuzingatiwa vizuri sana, muhimu sana. Na mama awe anapiga hesabu katika siku zake, anajua kwamba mimi nikikaa muda mrefu mpaka kufika siku fulani, siku zangu zinaweza zikaja, bora nifanye haraka ya kwenda kufanya tawaful ifadha basi, ili akwepe ule mzunguko wake usije ukamkuta yeye hawezi kufanya tawaful ifadha, kwa sababu mwanamke akipata period anaruhusiwa kufanya kila kitu katika hija isipokuwa tawaf. Kwa ajili hiyo apige hesabu zake vizuri, asije akakutana na hedhi yake akashindwa kufanya tawaful ifadha, na wakati huo watu wakawa wako karibu kuondoka, ikawa kuna matatizo. Lakini pia likikukuta hili, wewe mwanamke, nenda kwa viongozi wako wa haji, watakupa solution ufanye nini. Ni muhimu sana. Sasa tuko Maka, tumeshamaliza kufanya ibada ya hija kwa sura hiyo. Alladhi amamana huwa tawafu lwida, kilichobaki mbele yetu ni tawafu lwida peke yake, na hii inafanywa ikiwa umeshamaliza kufanya mambo yako, umeshafanya shopping zako, sasa unataka kuondoka Maka, unaenda kufanya tawafu lwida, na hii haina sa'i, unaenda tu kuzunguka mara saba, unaondoka zako. Ukifanya tawafu lwida, ina maana umeaga wewe, unaondoka zako, nenda zako sasa, nenda zako Madina. Kwa kifupi sana, hii ni lamha ya kuweza kuepesisha kwa baadhi ya ndugu zetu ambao bado hawana idea kuhusu ibada ya hija. Hakuna uzito wowote. Kuna watu mpaka leo bado wanaogopa kwenda Maka kwa sababu ya zile habari za zamani kwamba watu wamekufa 40, 300, 500 katika jisri ya Jamarat, wanaogopa. Siku hizi hakuna kutisha, hivyo vitu vimeondoka kwa sababu wepesi umeshafanywa kwa mahujaji, hususan katika daraja hili la Jamarat. Hakuna tena zile collusion wala ile migongano ya isiyokuwa ya dharura inatokea pale. Basi twendeni tukahiji, tutekeleze ibada ya hija kwa njia kama hiyo, tutapata faida ya dini na dunia wal akhira. Na inshallah mkiwa na maswali yoyote kuhusu habari ya ibada ya hija, nitumieni katika channel yangu hiyo ya Sheikh Othman Maalim, na nitayaona na nitapata kuyajibu biidhnillah tabaraka wa taala. Inshallah hatua na hatua mpaka tufike Maka kutekeleza ibada ya hija tukiwa pamoja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.